Jina la Bwana libarikiwe. Baba mchungaji na viongozi wa idara ya uwakili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi katika ibada hii na kusimama mbele yenu. Lakini nisipoipongeza hii idara, kwa kuwa nilikuwa kiongozi wa jimbo, naweza kusema taarifa hii ni ya mfano kwa jimbo la Kusini Magharibi. Idara mnajuaga, mimi kama imekosewa ninasema, lakini ni ya mfano. Vyote vilivyotajwa ni vitu vya kizungu vinaitwa tangible, vya kugusika, mtu anaviona. Kazi iliyotendwa inajulikana. Na kwa mwaka jana tangu ushirika uanze, idara ya uwakili imetekeleza majukumu yake kwa 100%. Kwa hiyo niwapongeze sana sana sana. Nadhani utakuwa ushirika wa mfano. Kwa kuwa nazijua jimbo letu, huu utakuwa ushirika wa mfano. Taarifa ya fedha hakuna mtu wa kuuliza, mambo yanaeleweka, yananyoka. Hata sanduku la umoja hakuna anayeiba, hata jimboni wanajua, nishawaambia siku zote kwamba hapa wawe na 100% kwamba kinachopelekwa ndio kilichopatikana. Na huo ndio uaminifu, na Mungu atatukumbuka maradufu. Tutakuwa na magari ya mfano. Hayo mnaona machache hapa, yatajaa hapa na benzi na kila kitu kitakuwa. Kwa sababu baada ya uwakili lazima Mungu afanye kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hapo, naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya Jumapili hii, siku ya pekee ya sikukuu ya uwakili. Tutakapoanza kuingia kusoma neno lako, usituache. Sema nasi, lakini ufafanue mwenyewe. Tuna haja kusikia kutoka kwako. Amina. Kabla hatujasoma neno la Mungu la leo, sikukuu ya uwakili ni sikukuu ya watu wote. Sikukuu nyingine ni ya vijana kati, vijana B, inawahusu wao. Nyingine ya vijana A inawahusu wao. Nyingine ya idara ya kina mama inawahusu wao. Nyingine ya kina baba inawahusu wao. Nyingine ya kwaya kuu inawahusu wao. Lakini sikukuu ya uwakili ni ya watu wote, ni ya washirika wote. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema sikukuu yetu sote. Na kabla sijasoma neno, ninaomba nieleze ujue uwakili ni nini kabla hatujaingia kwenye tafakari ya ujumbe wa siku ya leo. Uwakili unatokana na maneno mawili ya Kiyunani. Kiyunani ni lugha iliyoandika Agano Jipya. Kwa hiyo kwa Wayunani uwakili ulitokana na maneno mawili. Neno la kwanza lilikuwa linaitwa oikos, maana yake nyumba. Neno la pili lilikuwa linaitwa nomos, maana yake sheria. Kwa hiyo kwa Wayunani uwakili ulikuwa na maana ya utunzaji wa nyumba kwa ujumla. Tunaposema utunzaji wa nyumba ni pamoja na utunzaji wa familia kiujumla. Lakini baadaye maana hii ilipanuka zaidi na kuwa uwakili ni utunzaji wa vitu vyote kwa ujumla. Tuko pamoja? Ni utunzaji wa vitu vyote kwa ujumla. Uwakili kwa mfano niseme wakina mama. Kama mama anapika ugali, anaweka unga bila kipimo kwenye sufuria, alafu unamwagika unga anaposonga unga, alafu tunasema huyu mama sio wakili, kwa sababu unamwagika, hajali yule unaopotea. Lakini mama yule anayepika kwa uangalifu, hata ukidondoka kidogo anasema ase, anashtuka kwa sababu anaona kitu kimepotea. Kwa hiyo uwakili ni utunzaji wa mali yote kwa ujumla.
Lakini uwakili una maana pana sana pia. Kiafrika ukimpa mtu kuku nitunzie, manake hiyo kuku sio ya kwako, si ndivyo? Itakapotaga na kutotoa atakuwa anakuja kuchukua sehemu ya vifaranga na wewe unabaki sehemu. Wewe ni wakili unayetunza ile kuku, mwenye nayo yupo. Si tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwakili ni utunzaji, lakini pia uwakili una maana kubwa nyingine, ni mwanasheria mahakamani. Manake Mungu alijua kuna watu hawajui sheria kama akina Nswele. Wakifika mahakamani, hata kama ameonewa, wakisema ulifanya jambo hili, atasema anajua Mungu, anajua Mungu. Anafikiri ndiye atasaidiwa. Ukisema unajua Mungu, anajua umekubali, utafungwa. Kwa hiyo Mungu alijua watu wa namna hii wasioweza kujua kitu chochote wapo, aliweka utaratibu wa wanasheria. Wale wanasimama pale mahakamani kwa niaba yako. Wewe unamwambia kesi yako yote bila kuficha. Kwa hiyo anajaribu kukutetea kwa vifungu vya sheria ili ionekane kesi hiyo sio nzito sana, kupunguza makali ya kesi ni sehemu ya uwakili. Huyo wakili anakuita wewe mteja wake, unamlipa hela, anasimama mahakamani. Na mimi niliwahi kufika mahakamani siku moja nilipokuwa mchungaji Mbalizi, nilivamiwa na majambazi. Kwa hiyo waliiba kila kitu, wakabeba matandiko, waliondoa na kwenye kitanda, wakabeba na matandiko, naona kila kitu walifanya, lakini wakabeba na magitaa ya kanisa, wakaenda kuyauza Tunduma, ng'ambo ya Zambia. Sasa walipokamatwa baadhi wakasema, wakafikishwa mahakamani. Kwa hiyo wakasema, mchungaji, utafute wakili, kwa sababu wale watu wakienda rumande wanajifunza sana namna ya kushinda kesi, kwa sababu wale wafungwa sugu wanajua sana namna ya utetezi. Kwa hiyo wewe utashindwa kusimama mahakamani. Nakumbuka sana siku nikasema nimeibiwa, alafu tena nitafuta hela zingine niweke wakili, siwezi. Ila Yesu alisema mtakapofika kwenye mahakama msitafute namna ya kusema, mtetezi wenu nitakuwepo. Nikasema mstari nione utakavyofanya kazi kwenye madhabahu. Mwenyewe ni mchungaji na mimi nawafundisha watu kwamba Yesu atawatetea mahakamani. Sasa nitasimama mwenyewe, wakili Yesu Kristo atakuwepo pale kusema nami. Tukafika hapo mjini, wakaniuliza yule mshtakiwa, unajua mimi ni Mzambia na nisingeweza kukuibia kutoka Zambia nije kukuibia Mbalizi. Ilikuwa swali gumu. Sasa yule Yesu niliyesema atanitetea simuoni hapo. Nimesimama mwenyewe kwenye mahakama. Hakimu akasema, mchungaji, jibu. Unataka kujibu? Nikasema sijaelewa swali, lakini kweli nilikuwa nimeelewa, nilikuwa sipati jawabu la kumjibu. Nikasema naomba arudie. Aliporudia kuuliza nilikuwa simsikilizi. Nikaenda mbinguni nikasema, mzee, ulisema tukifika kwenye mahakama tusitafute majibu, wewe utajibu. Sasa nimefika hapa, sioni jibu, nikiaibika wewe umeaibika. Anamaliza akasema, mchungaji, unalo jibu? Nikasema ndio. Nikasema wewe mwenyewe hakimu ni shahidi, umesema mimi mchungaji. Kwa hiyo mimi sio afisa uhamiaji, sio migration. Sijui uraia wa mtu kwamba ni Mzambia, Mwamerika, Mkenya, hayanihusu. Ninachojua mwizi alituibia Mbalizi. Mahakama yote walicheka na hakimu alizunguka penye kiti kwa sababu jibu lilitoka mbinguni. Lilitoka mbinguni wakati ule. Haleluya, haleluya. Huo ndio wakili wa mahakama. Lakini wakili mwingine ni Mkristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema sisi tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Tuko pamoja? Manake sisi ni mabalozi, tunamwakilisha Yesu duniani.
Kila tunapopita watu wanasema mtu wa Mungu yule amepita. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uwakili. Lakini wakili mwingine ni balozi wa nchi za nje. Pale ukienda Amerika penye ubalozi wa Tanzania utakuta pana bendera ya Tanzania, alafu Kiswahili kimeandikwa karibu ubalozi wa Tanzania, alafu na Kizungu welcome to High Commission of Tanzania. Kwa hiyo unajisikia umefika nyumbani, si ndivyo? Yule anaiwakilisha nchi yetu mahali kule. Huo ndio uwakili. Lakini uwakili mwingine, tukisema uwakili inaweza kuwa somo zima la siku nzima. Lakini uwakili mwingine ni uwakili wa wakati. Hebu tuseme wakati.
Wakati.
Wakati haurudi jamani, ukitumia vibaya basi umeenda, hauwezi kurudi tena. Waswahili wanasema chezea ujana, fainali iko wapi? Uzeeni. Ukiona Nsoya anasema nakwenda kufanya biashara Saudia leo, ujue nimechanganyikiwa. Sio wakati wa kwenda kufanya biashara. Wa vijana ndio wanataka waende kufanya wapi? Saudia, ndio waende South Africa. Nilichelewa kwenye ujana, saizi ni kuchunga ng'ombe na kuku na kulea wajukuu. Tumia wakati wako vizuri. Tuko pamoja? Tumia wakati wako vizuri. Kuna watu hata anatembea anasema mimi unakwenda wapi? Anasema napoteza wakati. Hivi wanapoteza wakati. Ukipoteza wakati haurudi. Tumia wakati. Biblia inasema tukomboe nini? Wakati. Ukiwa na nguvu ndio utahubiri injili milimani na mabonde. Mimi ukisema twende Nguyuwaye saizi niko tayari kwenda? Siko tayari. Mimi nahubiri Isyesye, tuko pamoja. Na mlimo nyoka barabarani Dar es Salaam, Dodoma na wapi, kwenye milima na mabonde, kazi ya vijana wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni uwakili. Uwakili mwingine unaitwa uwakili wa akili. Hebu tuseme uwakili wa akili.
Wakili wa akili.
Maanake tumia akili, usifanye jambo bila kutumia nini? Akili. Waza kabla hujafanya, matokeo yake yatakuwa nini? Nikifanya hivi matokeo yake yatakuwa nini? Ni uwakili wa nini? Wa akili. Uwakili mwingine unaitwa uwakili wa mwili. Manake tuitunze mili yetu vizuri, tuwe na afya njema. Usile nyama Krismasi na mwaka mpya. Hizi bucha amewekea watu wote. Sio wewe Krismasi na mwaka mpya na Pasaka ndio unakula nyama. Wewe tutakushangaa, hata Yesu atakushangaa kwamba ng'ombe na samaki zote ziliwekwa kwa ajili yako. Wewe nguniani Januari mpaka Disemba vipi? Mwingine hata kuvaa nguo wanabadili badili, hawa sio wa kiroho, wanabadili badili nguo. Wewe ndio usio wa kiroho, kama unapiga kiraka unamwaibisha Yesu. Yesu sio watu wa viraka, ni watu wanaojipenda, watu wanaotembea wathibitishe kwamba Mungu yupo, anayetutunza, anayetupigania, anayetutetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio unaitwa uwakili. Nimesema sio somo langu hapa, hapa nimechapia tu. Lakini kipengele cha tano unaitwa uwakili wa mali. Tamalizia hapo ili tuende kwenye somo letu. Nalo dakika 5 tutakuwa tumemaliza. Uwakili wa mali. Mali zote ulizonazo, nikukumbushe, nikurudishe nyumbani, nikurudishe, ni za muda. Mwambie mwenzako ni za muda. Ulikuja bila mali, utarudi bila nini? Kwa hiyo usijivune, hata ungekuwa nacho kila kitu. Yule mtaalamu aliyetengeneza Toyota alikuwa bilionea. Hizo hela hazikumsaidia wakati damu zilipoanza kukwisha. Anajaza kila wiki, damu inapungua mwilini. Mwishowe akasema kumbe Mungu yupo, hata hela hazijanisaidia. Kwa hiyo usijivune kwa ajili ya mali. Mali ulizo nazo umewekeza kwa muda. Mwambie jirani yako kwa muda. Kwa muda tu. Haleluya. Ni kwa muda tu. Na kwa sababu ni kwa muda, weka hazina yako mbinguni. Biblia inasema, ni mlivyo navyo mtoe sadaka, jiwekeeni akiba katika mbingu na nchi kwa Bwana kule.
Ambako hakuna kitu kinachoharibu. Maanake ukienda utavikuta. Hivi vingine ukifa unaviacha hapa, alafu watu wanang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona magari yako hapo? Na la kwangu liko pale. Siku nikiondoka wanapiga mahesabu. Hii Altezza nani atachukua? Ndivyo ilivyo wenye magari, hata wenye magari makubwa na wakina Mwazembe yale yanayopendeza pale. Mtazame Mungu, sitazame magari, haya ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndio unaitwa uwakili. Kwa hiyo kwa uwakili ukiwa navyo, kumbuka kutoa sadaka, kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwako. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe sasa wa siku ya leo, nilikuwa nachapia uwakili. Ujumbe wa siku ya leo sitawapeleka sana, dakika chache. Ni Mathayo sura ya 20 mistari 16 ya mwanzo. Hapo tulikuwa tunapitia uwakili ni nini, lakini tuangalie sasa wametuandalia nini. Mathayo sura ya 20 mistari 16 ya kwanza. Maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona na wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta na wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba alimwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mmoja dinari. Na wale wa kwanza walipokuja, walizani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea, wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hali za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikukudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo na wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu la ujumbe wa leo linahusu ajira. Hebu tuseme ajira. Ajira ni kazi anayopewa mtu ili apate kipato. Na katika somo hili ambalo tumelisoma sasa, Biblia inatuambia kuna tajiri mmoja mwenye shamba kubwa akaamua kuajiri watu kwenda kulima shambani mwake kwenye shamba la mizabibu. Biblia inasema shamba la mizabibu. Na alipofika, kwa kanuni ya Wayahudi ilikuwa Kibarua mnapatana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ndio mnapatana. Kwa hiyo saa 12 akawakuta watu. Bila shaka hawakutosha kama ambavyo kwenye kanisa la Kibona hawajatosha leo, walikimbia mvua wengine. Watu hawakutosha kwenye shamba. Shamba lilikuwa kubwa, vibarua wachache. Kwa hiyo akawaacha wanaendelea, akaenda barabarani. Saa 3 akawakuta wengine, jamani, mbona mmesimama hapa? Akamwambia hatuna kazi, hakuna aliyetuajiri. Akasema twendeni, kazi ipo. Akawapeleka shambani. Biblia inasema ilipofika saa 6 tena akawakuta wengine wanahangaika, akasema njoni shambani. Wakaingia kupalilia, kama ni kupalilia kulima sijui, haifafanui vizuri. Lakini huyu tajiri kwa ajabu sana. Ilipofika saa 9 tena akazunguka akawakuta wengine ambao hawana kazi. Akasema mbona mko hapa? Hatuna kazi. Twendeni, kazi iko hapa. Akawapeleka. Wakaingia shambani. Mbaya zaidi, ilipofika saa 11 jioni, imebaki saa 1. Akaajiri na wengine, njoni. Hao wa saa 11 walifanya saa hii moja tu. Lakini kwenye malipo, hapo ndo penye kashesa huyu tajiri alikuwa tajiri wa ajabu sana. Akamlipa yule wa saa 11 sawa sawa na yule aliyeanza asubuhi mpaka saa 12. Wote dinari. Dinari. Walioanza saa 3 dinari, wa saa 6 dinari, wa saa 9 dinari, wa saa 11 dinari. Hao walioanza asubuhi wakasema huu sio kweli. Sio kweli kwamba watu waanze saa 11, waanze saa 9, wafanane na sisi tulioanza asubuhi. Lakini akasema wakwaya wanaimba tulipatanaje na wewe, si ndivyo? Tulipatanaje? Si tulipatana jamani? Dinari. Sasa jicho lako limekuwa ovu kwa sababu nimewahurumia watu wengine wenye maisha magumu. Bwana wewe nenda zako, nimekulipa iliyo yako, sikukudhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili linasema usinungunike unapofanya kazi ya Mungu. Hao wote wanaotajwa kwenye mfano huu ni Wakristo hapa, tuko pamoja. Ndio sisi hapa. Wengine wameitwa na Yesu wakiwa vijana wadogo, wamebatizwa kwenye dini hii, ndio wale walioajiriwa asubuhi. Walioajiriwa asubuhi. Wengine kama vijana hapa wameitwa na Yesu, ndio wale walioajiriwa saa 3. Walioajiriwa saa 3. Wengine kama vijana kati ndio waajiriwa saa 6. Wengine kama watu wa umri wa kwaya kuu hapa ndio waliajiriwa saa 9. Wengine basi ni jioni we. Nilikutana na kesi Yerusalemu. Mzee mmoja alikuwa na wake watatu. Usiku saa 2 akaniita, akasema nataka mchungaji. Akasema nataka kuokoka. Unakwendaje na mizigo hii? Akasema yule yule mke wangu mkubwa huyu ndio nimemchagua, au wengine wanabaki. Kwa nini umeamua leo? Anasema ndio Bwana ameniita leo. Ndio wewe usiniulize kwa nini leo. Leo ndio siku ya Bwana ameniita. Nikamwongoza sala ya toba, akakiri, nikambatiza, akawa Mkristo. Saa 2 ya usiku, saa 8 ya usiku akafa. Sasa kesho alikuwa Mnyakyusa, wapiga ngoma wenzake wamekusanyika, wamekuja wanakuta na mimi nimepigia wazee wa kanisa, Mkristo amekufa. Alikuwa Mkristo lini mchungaji? Nikasema usiku saa 1 alikuwa Mkristo. Haleluya.
Kwa hiyo tulipofika kule makaburini tunakwenda, wanasema Moravian inang'ang'ania watu, inang'ang'ania watu. Alikuwa Mkristo nini? Somo hili ndio niliyofundisha ili kwenye makaburi. Wengine waliajiriwa asubuhi, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9, wengine jioni. Mshahara wote dinari. Unajua dinari ni nini? Ni uzima wa milele, ni wokovu. Kila mtu atapata wokovu, haijalishi ulibatizwa asubuhi, mchana, saa 6 mpaka saa 9. Ndipo wakashangaa, nikasema huyu amebatizwa usiku. Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa. Usinungunike, fanya kazi ya Mungu kana kwamba utakufa leo. Tumika, tumika. Kuna watu wanasema nimetoa hela, umetoa zipi? Ulikuwa nazo wewe. Hatukuja na kitu, nikukumbushe. Wamama mwe, hebu nyosheni mikono, mnyoshe hapa. Wamama mnyoshe mikono. Sisemi wa baba, nasema wamama. Hivi watoto mnapozaa kuna mmoja anakujaga na ushanga wala nepi? Sasa mali unayojivunia manako ukuja na kitu utaondoka bila nini? Bila kitu. Tufanye kazi ya Mungu bila kunungunika. Wengine hata kwenye wivu tu, mwingine akiimba vizuri sasa naye anaimba hivyo hivyo. Wivu umemshika. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kila mtu atalipwa sawa sawa na kazi aliyoifanya. Mungu awabariki aliyeziumba mbingu na nchi. Amen.